Hali gani mtazamaji wa Global TV, nikukaribishe kwenye exclusive interview ya Year 2020 mwaka 2020. Tunarudi kwenye masuala yote yanahusiana na uchaguzi mkuu, lakini kikubwa kabla tujaenda kwenye uchaguzi mkuu, janga la corona ndo habari ambayo imekuwa ikizungumzwa zaidi, na speech ya Mheshimiwa Rais au hotuba ya Mheshimiwa Rais aliyoifanya juzi inatupa nafasi ya sisi tukiwa na kada wa Chama cha Mapinduzi kutokea Arusha huku kujadili kile ambacho amekiongea Mheshimiwa Rais na utekelezaji wake. Je, kwa hizi siku tatu unaonekana utekelezaji wake au bado watu wanaendelea kutafakari zaidi ya kile ambacho amekiongea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari John Pombe Magufuli?
Ya, hotuba yake imeonyesha matunda makubwa sana kwa sababu hotuba yake imelenga watumishi wa umma, imelenga direction ya nchi, na ndio maana unaona sasa hata Wizara ya Afya imechukua hatua. Baadhi ya wabunge ambao walitoka nje ya bunge wamerudi bungeni. Kwa hiyo hotuba imeonyesha matunda na imetoa mori zaidi ya watumishi wa afya ambao wanahangaika usiku mchana kuhakikisha kwamba wanapambana hili janga, waendelee kufanya kazi kwa ujasiri mkubwa ili kuhakikisha kwamba wana afya za Watanzania zinaendelea kuimarika kwa kipindi cha corona.
Miongoni kati ya vitu ambavyo Mheshimiwa Rais aliviongea ni kutilia shaka maabara ya taifa kwa namna ambavyo imekuwa ikifanya kazi, na tumeona waziri wa afya ndugu Ummy Mwalimu tayari ameshaanza kuchukua hatua. Katika hatua alizozichukua pia zimeonekana kuwa sehemu ya kukosolewa kwa watu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, wakionyesha kwamba wale labda ambao wamesimamishwa kazi hawakustahili kusimamishwa.
Kwanza nipongeze sana Rais wetu kwa ufuatiliaji na umakini mkubwa, kwa sababu hotuba yake ilijikita sana kwenye kuangalia kwamba kila specimen au kila sampuli inayopelekwa kwenye maabara yetu inakuja na positive result. Kwanza tumpongeze, ni rais wa kwanza Afrika kufikiria nje ya box kwamba pamoja na baadhi ya vipimo vingi kuja positive, je, tukijaribu upande wa pili kwenye hii maabara yetu italetaje? Ndio maana unaona sampuli nje ya binadamu zinapelekwa kwenye maabara yetu na baadhi ya sampuli zinaleta result ya positive. Lakini mimi najifunza kama kijana wa chama au kama Mtanzania kwamba lazima tufikirie zaidi. Kama nchi zilizoendelea zilitabiri kwamba baada ya muda fulani ya maiti zitakuwa zinazagaa Afrika, lazima ujifikirie kama rais wa wanyonge kwamba watu wangu, je, hivi vipimo vilivyotoka nje ya nchi vina nini? Kwa swala la kupima ni swala la kujiridhisha kwamba kuna nini nje ya box. Lakini pia swala la waziri kuchukua jukumu la kumsimamisha kazi mkuu wa maabara ya taifa ni jambo la uwajibikaji, kwa sababu yule ni mtumishi wa umma. Kama kuna jambo watu wamepima, sampuli za Kwale ni positive, sampuli za papai ni positive.
Papai za mbuzi,
Kama waziri unaejelewa, lazima mkuu wa maabara umweke pembeni, uunde tume ichunguze, na ile tume imehusisha maprofesa wengi. Kwa hiyo baada ya uchunguzi, tume itakuja na majibu ambayo yatakuwa yanatupa direction kulikuwa kuna nini kinafanyika katika maabara yetu. Lakini pia ni message tosha kwa watumishi wa umma kwamba unaposimama kwenye nafasi yako, fikiria nje ya box kwamba je, kwa nini tumepima vipimo 20, 17 ni positive, kwa nini tusijaribu? Kwa sababu ni mtu wa maabara, hukatazwi kwenda nje ya box kufikiria kwamba kwa nini sampuli zinakuja ni positive. Kwa hiyo ni jambo la muhimu. Lakini pia kwenye social media kumeanza katabia ka kuchonganisha serikali ya awamu ya tano na watumishi wa umma. Rais alisema juzi kwamba anaenda kulipa watumishi wa umma wote kwa miezi yote inayoendelea kubaki, hata kwamba tukiwa na hii janga. Lakini pia watu wanapoenda kwenye social media na kuzungumza kwamba rais ametoa maelekezo wasimamishwe, watumishi wa umma wanaonewa, hapana. Ni jambo la kiwajibikaji, na sio mtu wa kwanza kuambiwa apishe, uchunguzi uendelee. Baada ya uchunguzi ukishaisha, tutapewa majibu kama Watanzania, au tume itatoa majibu ya Tanzania, na tutaelewa kwamba mustakabali wa nchi yetu.
lengo la kuwasimamisha, kitu ambacho watu wanajiuliza, tunataka kupima au kutambua weledi wao katika kazi, au tunataka kupima na kutambua uwezo wa mashine za kupima virus ambazo wao walikuwa wanazisimamia.
Kwanza Mheshimiwa Waziri hajaieleza tume ifanye nini. Hayo yote ni katika mapitio ya tume. Hatutaki kuingia kwenye tume inaenda kufanya nini. Moja ya kazi ya tume itaangalia mashine zetu zina shida. Hata rais alizungumza Yumkini hata wanasayansi wetu labda mashine zina shida, labda wao wamefanya kwa negligence, yani Waswahili wanasema wanafanya kwa uzembe wao kama watumishi wa umma. Kwa hiyo kamati ile iliyoundwa au tume ile iliyoundwa itajikita kwenye maeneo yote ili kuhakikisha kwamba wanatuondoa sasa Watanzania kwenye hii sitofahamu ya kwamba kuna shida kwenye maabara yetu ya taifa.
Moja kati ya vitu ambavyo vimebakia kuwa sehemu ya watu wengi pia kupata mshangao, imeonekana kama wabunge ambao wanachukua tahadhari ya kusema hawaingii bungeni kwa ajili ya virusi vya corona, kama ni watu ambao sio wazalendo sana, tofauti na wale ambao wanabakia bungeni hasa wa chama chako. Wameonekana kama mashujaa, kama ni watu ambao wao wana uzalendo mkubwa na nchi hii. Tafsiri ya uzalendo katika janga hili la corona tunaitafsiri vipi? Kwa watu kuingia bungeni au kwa watu kuepuka kuingia bungeni au kwenye sehemu ambazo wao wanahisi ni hatarishi kwa afya zao?
Kwanza baada ya hili janga la corona kuingia, mifumo ya uendeshaji wa ubunge ilibadilika. Tukumbuke sasa hivi bunge linatumia kumbi mbili, ukumbi wa Msekwa na ukumbi mkuu. Kwa maana yake hiyo ni hatua ambayo bunge limechukua. Lakini pia kuingia bungeni kuanzia geti la kwanza, kuanzia mpaka wanavokaa, maana yake bunge limechukua hatua. Unapowatoa bunge nje ya bunge kwa kisingizio kwamba kuna ugonjwa wa corona, nadhani sio sahihi, kwa sababu hata leo wabunge wanakaa zaidi ya mita 1, lakini katika mapambano haya kama wabunge utawatoa nje, je, madaktari walioko mbele wanaokutana na wagonjwa ambao wako positive, je, watumishi wa mahakama na sekta zingine zote za umma, je, na wao wakimbie? Mimi pia kama mwananchi nimeshangazwa sana na waamuzi wa chama cha Chadema kutoa wabunge wake, lakini pia nipongeze kwa dhati baadhi ya wabunge walioona kwamba wanasimama kwa maslahi ya wananchi. Lakini pia niseme, unapomwona Selasini yuko ni mwanasiasa mkongwe, unapomuona Silinde, unapoona na wabunge wengine wanasimama bungeni, maana yake kwamba wameshaielewa hotuba ya rais kwamba huu sio muda wa kuonyesha mimi ni mwanachama wa chama gani, ni muda wa kutekeleza majukumu kama mwananchi wa Tanzania na kama mbunge, ili kuhakikisha kwamba bunge hili la bajeti linaendelea kuwatengea wananchi fedha ambazo zitawasaidia kesho kwenye mwaka huu.
Kwa tafsiri ya haraka haraka tunaweza kusema kwamba wabunge wa Chadema walionekana bungeni walirudishwa na kauli ya Mheshimiwa Rais, au unamaanisha nini?
Ndiyo, kauli ya Mheshimiwa Rais imejaa ujasiri.
Ipi? Ile ya kusema kwamba wakatwe posho au ya kusema taifa lisimame pamoja?
Ni taifa lisimame pamoja. Kwa baadhi ya wabunge wameelewa kwamba jukumu lao kubwa ni kuishauri serikali, na sehemu sahihi ya kuishauri serikali ni bungeni. Kwa hao walioingia wameenda kusimama kwa ajili ya wananchi.
Wanatafsiriwa kama ni wasaliti, kama ni watu ambao wanafikiria zaidi posho. Ni watu ambao hawaendi pamoja na chama chao baada ya wao kwenda bungeni. Hilo wewe haulioni kwamba linaleta shida? Lakini pia kuna madhara gani ya wabunge wa Chadema wasingeshiriki katika vikao hivi vinavyoendelea kwa muda ambao wao wanachukua tahadhari ya ugonjwa huu wa corona?
Wajibu wa mbunge ni kuishauri serikali kama nilivyosema. Kwa kama baadhi ya wabunge wamerudi, maana yake wamechukua value au wamechukua thamani ya mwananchi, mama wa kijijini alienda kumpigia kura, kwamba nilimepewa kura na wananchi maskini, wajibu wangu ni kusimama kuishauri serikali, kuikosoa serikali na kuhakikisha kwamba serikali tabu zangu za jimbo langu. Na kumbuka hili ni bunge la lala salama. Kama kuna vitu uliachia huko nyuma, ndio unatakiwa kukazana ili vije hata huko mwishoni. Kwa hiyo wabunge walioenda wamesimama upande wa wananchi ambao wanataka waone wajibu wao kama mbunge anawawakilisha vyema bungeni.
Ungevaa viatu vya Mheshimiwa Mbowe, wewe ungekuwa na Freeman Mbowe, umeshatoa hilo tangazo na hilo katazo, alafu wabunge wako unaona wameingia bungeni, ungechukua hatua gani?
Busara kubwa ni kuangalia interest za wananchi. Tunaelekea kwenye uchaguzi. Mimi ningekuwa Mheshimiwa Mbowe, kwanza nisingefikia majukumu ya kuwatoa wabunge kwa sababu tuko katikati ya vita. Ningeliwaambia wabunge wangu, endeleeni kuchukua tahadhari, vaeni barakoa, mnawe, mfate masharti yote ya watu wa afya walivyotushauri, sio kuwatoa nje. Mimi ningekuwa Mbowe nisingefikia kwenye kuwatoa nje kwa sababu tuko kwenye vita. Sio tu Tanzania ina mabunge, Kenya bunge linaendelea na nchi zingine mabunge yanaendelea. Hata Uingereza wakati waziri mkuu yuko ndani, bunge lilikuwa linaendelea.
Maana yake nini? Kwenye vita hivi unapokutana na jemedari wa vita anayekimbiza askari wake nyuma, maana yake ameshindwa. Lakini pia kwa sisi ambao tunaona tuna analyze mbali masuala ya kisiasa, tunaona Mbowe kitendo cha kutoa bunge wake nje ni message tosha kwamba bunge hili la budget liahirishwe. Manake na uchaguzi ujao uahirishe. Lakini kwa Magufuli amekuwa akiweka wazi kwamba uchaguzi huu hauahirishwi. Lakini pia ni message tosha kama wanasusia kutoka nje, manake hawa watu hawajajipanga kwenye uchaguzi mkuu. Ninaomba bunge liendelee na tukutane Oktoba kwa debe.
Tukutane Oktoba kwa debe. Watu watafsiri vipi hawa wabunge wa Chadema ambao hawajafuata mwongozo wa kiongozi wao wa chama? Ni watu wenye uroho wa madaraka kwa maana ya posho, au wako njiani kuelekea Chama cha Mapinduzi, au waone kama wasaliti au waone kama mashujaa?
Kwanza, unapokuwa kiongozi, ukikutana ukitoa maagizo yako kinyume kwa watu wanaojielewa, watakuchallenge kwa sababu wanaelewa kwamba maagizo haya yako kinyume na matakwa ya wananchi. Wale ni wawakilishi wa wananchi. Kama unaona wanahangaika kurudi kwa wananchi, maana yake ni message tosha, wamejizatiti kwa wananchi kwamba sisi ni wabunge wananchi. Pamoja na kwamba wanatokea na chama fulani, lakini kama maamuzi yatakuja ambayo hayalengi au hayawafevi wananchi, lazima mtu mwenye akili timamu ni apinge. Lakini pia ni message tosha kama una wabunge zaidi ya 10 na kitu wanakaidi maamuzi ya mwenyekiti wa chama, maana yake wana dalili kubwa. 30 ameshasema nenda NCCR Mageuzi, wengine hawajadeclare, wana maana kwamba tayari ufalme umeparaganyika.
Unahisi wanastahili kuwa sasa chama cha mwenyekiti wenu wa CCM John Pombe Magufuli, kwa namna ambavyo wameunga mkono kauli ya kuendelea na bunge na kuendelea kuwatumikia Watanzania?
Chama chochote duniani kinahitaji wanasiasa wapya na wanaoendelea kuishi. Na unapokuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, hata leo una haki zote za kugombea na kuchagua na kuchaguliwa. Kwa maana yake nini? Tutaendelea kuwakaribisha waje ili tuhangaike, ndio ili tu ndio tunawakaribisha.
Waje CCM, kwa hiyo tunawakaribisha CCM hao wabunge wanne ambao wameonekana pale bungeni.
Sio tu wanne, wako wengi ambao wanamwogopa Mbowe. Wajitokeze, wasimame kwa ajili ya maslahi ya wananchi. Na tunawakaribisha Chama cha Mapinduzi kwa sababu chama hiki kimekuwa kikihangaika na matatizo ya wananchi. Hata sasa hivi kukimbia kwao kwenye bunge ni dalili tosha kwamba kuna chama kinachohangaika na kutekeleza agenda ya wananchi na kuna chama kinachohangaika kukimbia kimbia na kuropoka huko mtaani.
Okay, tukiwa tunaenda ukingoni, swali langu la mwisho kabisa kwako, kwa namna ambavyo serikali inaendelea kupambana na kuchukua hatua dhidi ya ugonjwa huu wa corona, je, unahisi kwamba inafanya sawa sawa?
Kwanza tumpongeze Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa kuhakikisha kwamba ugonjwa huu wanapambana nao bila kuathiri uchumi wa nchi. Lakini pia kikubwa zaidi tupongeze focus ya serikali yake. Hata juzi tumeona kuna ambulances zimegawiwa zaidi ya 100 na kitu. Hiyo ni kuonyesha wana dhamira kubwa. Tunaona jinsi serikali, hata rais juzi ametoa kwamba anatoa ndege kupeleka Madagascar. Ile ni commitment ya nchi kwamba gonjwa hili lipo, tutaendelea kupambana nalo wakati tusiathiri uchumi wetu. Lakini pia nitoe rai kwa vijana wenzangu ambao tuko kwenye social media, na nimekuwa ni mtu ambao nakutana na watu ambao wananiblock sana, ambao kutopata mawaidha yangu. Leo wameshafika watu karibia 7. Niseme tu kitu kimoja.
Nani amesha kublock?
Niseme kitu kimoja. Mimi ni kati ya kijana ambao ninapata resistance ya kupeleka mawazo yangu. Leo Makashani block, Catherine Nyingi kashani block, huyu mtu anaitwa Kigogo washani block, Fatuma Karuma ameshani block, Maria Sarunga ameshani block. Lakini nataka nitoe ujumbe kwao.
Kwa nini wanakublock kwanza?
Nataka nitoe,
Kabla hujatoa ujumbe, kwa nini wanakublock sana?
ukisimama kuchafua mtu, ukisimama kumkashifu mtu, ukisimama kumsemea mabaya mtu, na sisi vijana tunaojua anahangaika na shida zetu, tutasimama kulizungumza hilo. Rais kwa miaka 5 amefanya vitu ambavyo duniani havijafanyika. Kwa hiyo sisi kama vijana wa Tanzania, wajibu wetu mkubwa ni kumlinda rais wetu dhidi ya mtu yoyote, adui wa ndani ya nchi na adui wa nje ya nchi. Hatutategemea mtu anayemchafua rais, anayemsemea mabaya rais, wakati tuna rais anahangaika na shida zetu. Hatutakubali.
Okay.
Mimi ni miongoni mwa vijana ambao sitakubali. Nchi hii imeonyesha direction ya kuwatoa hofu wa Tanzania. Angalia hata nchi zinazozunguka Watu wana hofu kupitiliza. Tunaendelea kuchapa kazi na tunavyozungumza na wewe tunahakikisha kwamba Watanzania wote, na naomba Watanzania wenzangu wachape kazi kwa maslahi mapana ya nchi yetu.
Okay, mimi nikushukuru sana Lucas Ngokolo kwa sababu mikono hatuwezi kupeana.
Asante sana.
Nikushukuru sana kwa maneno wewe kada wa Chama cha Mapinduzi kwa namna ambavyo kwa hivi naruhusiwa kwa namna ambavyo umekuja kuzungumza hapa baada ya hotuba ya Mheshimiwa Rais kwenye hizi studio zilizopo hapa jijini Arusha za Global TV.
Asante.
Lakini nikushukuru pia wewe ambao umeendelea kutufuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho wa mjadala huu. Unaweza kuwa sehemu pia ya mjadala huu kwa kucomment hapo chini kistaarabu kwa kile ambacho tumekijadili siku tatu hizi baada ya hotuba ya Mheshimiwa Rais. Je, umeona matokeo gani? Je, kauli zake zimeanza kufanyiwa kazi? Mimi naitwa Korumba Lebabas kutoka Global TV. Kwa heri.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers, the House of Favorite Newspaper, imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.